Na sasa leo kwa sababu tuko na wewe Mheshimiwa Kimani. Unajua Mheshimiwa Kimani Ichungwa, zamani ulikuwa kijana. Wewe si kijana tena. Sasa umekuwa mzee. Na kwa hii boma yetu ya familia ya UDA, wewe ni mmoja ya wale wazee, kama kuna maneno wanakimbiliwa na kuambiwa iko maneno hivi na hivi, unatatua. Unajua hatuwezi kuachia rais kazi yoyote, na ni mzuri pia Faruk asikie, kwa sababu Faruk pia ni mzee wa boma hii yetu. 2022 wakati tumeenda uchaguzi hapa Nakuru County, Mwenyezi Mungu ametupenda sana. Chama yetu ya UDA imefagia viti karibu vyote vya MCA, vya wajumbe, senator, governor, women rep. Viti karibu 99% iko katika chama yetu ya UDA. Na unajua mkiwa mmechaguliwa kwa chama moja, nyinyi ni kama familia moja. Hata kukiwa kuna tofauti, kuna maneno ambaye hamwezi kuambiana kama watu wa familia moja. Sasa Kimani, nilikuwa nakujulisha hivyo kwa sababu unajua mimi ni wa jirani hapa Kericho. Lakini pia wewe si mbali, sababu unajua kule juu Mai Mahiu ni karibu na chini ya constituency yako, na wewe ni mzee wa nyumbani. Ningependa nikuombe kwa sababu wewe ni mzee katika hii familia yetu ya UDA. Saa ingine hapa kuna maneno ambaye huwa inatembea tembea. Unapata ni watoto wa nyumba moja, lakini ile maneno wanaambiana ni maneno mzito mzito. Mimi ningependa kukuomba tukiwa hapa kanisa na hawa wananchi wakiwa wanakubaliana na sisi kwamba keti chini pamoja na hawa viongozi wetu wote, uwashikanishe, tuwe kitu kimoja, tuwe familia ya UDA ambaye tunapendana, ili tuwe ikiwezekana hapa mbele tuwe tunakuja mkutano ambaye iko na senator, iko na governor, iko na wajumbe wote na MCAs kama vile tulichaguliwa 2022. Sababu ile ya 2027 Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Lakini kwa sasa tushikane na tufanye kazi vizuri vile inafanyikana. Hiyo si kazi ngumu kwako Kimani. Unajua wewe umekuwa mzee na utatembea na mzee wa mtaa mwingine anaitwa Faruk pia, ambaye pia anajua kutengeneza maneno ili maneno ya Nakuru hapa ikae kwa amani, ndio ule mtu wa fitina na ukabila asipate nafasi katika Nakuru hii. Mnakumbuka vizuri safari ambayo hii Nakuru imetembea from 2012 wakati tumekuja hapa kufanya rally ya URP na TNA. Nakuru hii imetulia na imekaa vizuri sana bila wasiwasi. Hatutaki kumruhusu ama kumpatia nafasi yule jamaa ambaye ulimi yake inagawa mandugu, yule ambaye akifika hapa anawacha kama watu wanazozana. Hatutaki tumpatie nafasi kupitia kwa mizozano yetu. Nafikiri na ninajua it is possible for us to sit down and agree as leaders on how we shall work together and be peaceful amongst ourselves. Kila mtu afanye laini yake, alafu mwananchi pale mbele atatubariki na hata atatupea nafasi sisi wote kuendelea. Ama nimesema vibaya? Wananchi mnakubaliana na mimi hapo? Yes.